السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Sifa zote kamilifu ni zake Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma na amani zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu kiumbe kitukufu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islam, ninakuhusieni na huku nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno mazuri, tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu kabla yako ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna usia mwingine ambao tunao kuhusieni nanyi isipokuwa mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu wa Islam, ni'amullahi ala alibadi la tuhsa, neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizoneemesha waja wake kamwe mwanadamu akikaa chini ya hesabu hazina idadi. Watukufu Islam, wama bikum min ni'matin famin Allah, na hakuna neema hata moja ambayo mwanadamu unayo isipokuwa imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallisanu minan ni'amil azima, waheshimiwa watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba mwanadamu kisha akampa ulimi. Elewa ndugu yangu, ulimi ni katika neema zilizokuwa kubwa alizokuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taifi sun'i llahi alajiba, ulimi watukufu Islam ni kakitu kadogo kazuri ambako Allah subhanahu wa ta'ala alikaumba kenye maajabu yaliyokuwa makubwa. Imtanna bihi ala al-insani faqal, Mwenyezi Mungu hako kakitu ambako ni ulimi alimneemesha mwanadamu akasema, alam naj'al lahu aynain, hivi mwanadamu hatukumjalia macho mawili, walisana wa shafatain, kisha tukamzawadia ulimi na vipande viwili vya mdomo. Waheshimiwa watukufu Islam, bihi alilmu walbayan watakrimu libani Adam, kupitia huyo ulimi Kuna kuelimika, watukufu Islam, kuna ubainifu na ni karama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu mwanadamu. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Ar-Rahman, mwingi wa rehma, Allah subhanahu wa ta'ala, allama al-Quran, alimfunza mwanadamu Quran. Khalaqa al-insana allamahu al-bayan, Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kisha akamfunza kupitia ulimi ubainifu. Amara Allah subhanahu ibadahu an yaqulu ahsana al-kalam. Allah subhanahu wa ta'ala akukuumba mwanadamu kisha akakuacha utamke unayotaka, linalokujia mdomoni ulizungumze, bali alimuamrisha mwanadamu achunge ulimi wake na atamke maneno mazuri yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo yanajenga umoja, maneno ambayo yanaunga undugu, maneno ambayo yanaleta usalama katika jamii. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu kupitia huyo ulimi watamke maneno mazuri, maneno anayopenda Rabbul Izzati wal Jalal. Wa min wajibati al-iman hifdhu al-lisan illa min al-khair, na miongoni mwa wajibu wa iman ni mwanadamu kuhifadhi ulimi wake isipokuwa katika mambo ya kheri. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini siku ya mwisho, akajua yote anayotamka yanaandikiwa, atakutana nayo hiyo siku ya Kiyama. Falyaqul khairan au liyasmut, basi ni juu lake huyo mwanadamu. Jitahidi ndugu yangu utamke yaliyokuwa ya kheri, na kama huna ya kheri ni bora kukaa kimya. Ndugu yangu Muislamu, hifadhi ulimi wako. Muttafaqun alayhi. Wa kullu ma yaquluhu al-abdu mahfudhun fi sahaifihi wa sayalqa bihi rabbahu yawm al-qiyama, na yote anayotamka mwanadamu yanahifadhika katika nyaraka zake, na yote unayotamka dada yangu, kaka yangu, unayotamka utakutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku nzito ya Kiyama. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna lolote analotamka mwanadamu isipokuwa pembezoni kuna malaika wanaandika na linakusubiri hiyo siku nzito, ndugu yangu. Wa min husni lislam, na Uislamu uliokuwa bora anaoupenda Allah subhanahu wa ta'ala, almar'u tarku ma la ya'nihi, mwanadamu jitahidi uache yale ambayo hayakuhusu, yaache yapite. Si kila jambo unalolisikia lazima ulitamke, mengine yape masikio. Zibia ulimi wako unusurike hiyo siku ya Kiyama.
Jaa rajulun ila Khalid ibn al-Walid, jamaa mmoja alikuja kwa Khalid ibn al-Walid, faqala lahu inna fulanan shatamak, kisha akamwambia Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, hakika fulani anakutukana, anakusema vibaya. Qala lahu, akamwambia akimjibu, tilka sahifatuhu falyamlauha bima shaa, hicho ni kitabu chake, anayo khiari ya kukijaza namna anavyotaka. Waheshimiwa watukufu Islam, waljannatu jazaa'u liman hafidha lisanahu, hiyo pepo unayoitafuta usiku na mchana, hiyo pepo mnayoitafuta ndugu zangu, elewa ni malipo ya wale waliokuwa wakihifadhi ndimi zao duniani. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man yadman li ma baina lihyayhi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljanna. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yule atakayenipa gharama, yule atakayenilindia kile ambacho kinapatikana baina ya tupu, baina ya miguu yake, anakusudia utupu, na akakigharimu, akakithamini na kukilinda kile ambacho kinapatikana baina ya ndefu zake, Mtume anakusudia ulimi, adman lahul janna, basi mimi namdhamini mtu huyo ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari. Kana ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alikuwa Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, yaakhudhu bilisanihi wa yaqul, anachukua ulimi wake kisha anasema, waihak, ole wako ewe ulimi, qul khairan taghnam, ongea yaliyokuwa mazuri utafaulu, au iskut an su'in taslam, au nyamae usiongei mabaya utasalimika. Wa illa fa'alam annaka satandam, na la sivyo elewa ewe ulimi utajuta. Walmuslimu man hafidha lisanahu wa bihifdhihi tatafadalu manazilu alibad, na Muislamu aliyekuwa mzuri ni yule anayehifadhi ulimi wake kabla ya kutamka neno, anauzungusha kinywani mwake mara saba. Kabla ya kutamka neno analipima katika mizani ya uhakika, kisha ndiyo anatamka. Na katika kuhifadhi ulimi ndiyo utawaita watu na kuwakaribisha watoke makazi yao wakupende na wakufate. Suila nabiyu sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayul muslimina khair, ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi ni Muislamu gani aliyekuwa bora zaidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akajibu akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye anawasalimisha ndugu zake Waislamu kwa ulimi wake, hata mki isipokuwa ya kheri, hata mki isipokuwa ya kuunga umoja, hata mki isipokuwa yale ambayo ndugu zake wakiyasikia nafsi zinafarajika. Wayadihi, kisha akawasalimisha pia kwa mkono wake. Rawahu Muslim. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Lamma urija bi ila samaa, pindi nilipopandishwa mie kwenda mbinguni Isra na Mi'raj, marartu biqaumin, niliwaona watu huko motoni, niliwaona watu huko katika moto wa Jahannam. Lahum azfarun min nuhas, wanazo kucha za chuma. Yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum, wanaparua nyuso zao, damu zinatiririka, wanalia, wanaparua nyuso zao, wanaparua vifua vyao, damu zinatiririka, hawachoki, wanaparua vifua vyao. Fakultu man haulai ya Jibril, nikamuuliza Jibril, hawa ni akina nani? Qala haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, akanijibu Jibril, hao ni wale ambao hawakuhifadhi ndimi zao, walikuwa wanakula nyama za watu. Wayaqauna fi a'radihim, na wanakaa katika magenge kuongelea aibu za watu watukufu Islam. Haya ndiyo maisha ambayo tunayoishi leo katika jamii. Tenda mema 1000, midomo ya watu haioni wala haisemi, lakini fanza kosa limoja, ulimwengu mzima habari zako zinazagazwa. Watukufu Islam, waman samat najaa, na kila siku mwenye kunyamakima mtu huyo kafaulu. Wala yazalu abdu salimun ma sakat fa in takallama kutiba lahu au alayhi, na mtu anayekaa kimya haachi kuikaa kimya mwanadamu, isipokuwa mtu huyo yuko katika usalama. Utapozungumza, anapozungumza, kutiba lahu au alayhi, imma aandikiwe thawabu au aandikiwe madhambi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. Ninaanza kumshukuru Allah kwa mara ya tena, ninazitaka ziada na rehma na amani zimfikie mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islam, al-lisanu khataruhu adhimun fi dunya wal akhirah. Ulimi ndugu yangu, ulimi hatari yake ni kubwa duniani hadi akhera. Fakam afsadatil kalima ala aqwami hayatihim, hivi mnajua ni kiasi gani unaweza ukatamka neno, neno hilo likasababisha maisha yako yakabadilika, likakutoa katika cheo hadi kukuteremsha katika maisha ya kawaida, likakutoa katika uhuru hadi kukuelekeza gerezani. Qala Abu Huraira, anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, latakallama bikalimatin awbaqat dunya wal akhirah, latakallama bikalimatin awbaqat dunyahu wa akhiratahu. Mwanadamu anaweza akatamka neno limoja likaangamiza maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhera. No, neno limoja ndugu yangu Muislam. Waqad yuhliku kalama sahibahu hatta yalqa Allaha muflisa. Neno unalotamka ulimi kupitia hilo neno linaweza likakuangamiza hadi ukajikuta unakutana na Mola wako.
Ili hali uko katika khasara na umeangamia. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, atadruna mal muflisu, hivi mnajua ni mtu gani aliyefilisika? Qalu, masahaba wakamjibu wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu sie ni yule aliyekuwa na majumba, majumba yakabomoka, aliyekuwa na magari, maskini punde yote yakamwendana, aliyekuwa na mifugo, mifugo yote ikaangamia. Man la dirhama lahu wala mataa, yule ambaye hana dirham wala hana lolote la kumsaidia katika maisha yake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawambia, innal muflisa min ummati, aliyefilisika kiukweli katika umma wangu, yaati yaumal qiyama bisalatin wa siyamin, ni yule atayekuja siku ya kiyama alisali sana, akafunga sana, wa zakatin, na akatoa zaka, wa yaati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Baada ya hayo yote, lakini atakuja hiyo siku ya kiyama maskini ya kuhifadhi ulimi wake, alimtukana mtu fulani kwenye vigenge, maneno machafu anatamka, ulimi wake hakuhifadhi. Mara kwa mara utamsikia ni kutamka maneno mabaya, kutukana mashehe, kutukana walimu, kutukana ndugu zake. Kisha baada ya hapo akala mali za huyu, akamwaga damu, akavunja heshima ya huyu. Baada ya hapo, watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo siku ya kiyama atamuweka katika mahakama hapo mbele, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Kisha Mwenyezi Mungu atawambia wale uliyedhulumu, chukueni katika mema yake aliyotenda duniani. Ndugu zangu Waislamu, hiyo siku nzito ni siku ambayo kila mwanadamu atatamani walau thawabu moja ili anusurike na moto wa jahannama. Mungu anawaambia chukueni katika mema yake. Wa kwanza atakuja kunyang'anya thawabu zako, hija uliyohiji, funga ulizofunga, ibada ulizotekeleza. Wa pili aje anyang'anye, watatu aje achukue. Tamaki thawabu zote zinakwisha. Watu uliye wasengenya, uliye watukana hawajaisha, watamuelekea Rabbul Izzati wal Jalal, wamwambie ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, nimeishi duniani hatuna mapatano na baba yangu, ni huyu aliyetuchonganisha kupitia ulimi wake. Ewe Mwenyezi Mungu, nimeishi duniani maisha ya kuhangaika, ndoa yangu imevunjika, ni huyu aliyetuchonganisha na mme wangu. Ewe Mwenyezi Mungu, maskini kaka yangu amekufa, hatuna usalama, mchonganishi ni huyu, thawabu zimekwisha ya Allah. Mwenyezi Mungu atawaambia chukueni katika madhambi yenu mumtupie. Wote watafurahi, watachukua madhambi yao wakutupie. Kwa nini watukufu Islam? Kwa sababu haukuhifadhi ulimi wako, haukuchunga ulimi wako. Tamaki mwanadamu atageuka kulia hakuna lolote, kusoto hakuna lolote, isipokuwa ni madhambi juu ya madhambi. Hakuna lolote litalomsaidia katika mizani yake ya hiyo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema wa amma man khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mzani wake utakuwa mwepesi, hana lolote la kumsaidia, fa ummuhu hawiya, huyo mtu mama yake ni hawiya.
Kipenzi chake ni Hawia. Wama adraka ma hiya, Hawia ni nini watukufu Islam? Narun hamia, ni moto mkali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Heshimiwa watukufu Islam, abwabul khairi kathira, milango ya khairi ni mingi. Faman malaka lisanahu faqad malaka dhalika kullah, yule anayelinda ulimi wake tayari milango yote ya khairi ameilinda. Walmar'u biasgharaihi, na mwanadamu mwenye akili ni yule anayechunga vidogo viwili alivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qalbihi wa lisanihi, akachunga moyo wake kisha akachunga ulimi wake. Wa ala salahihi ma yakunu salahul abdi, ulimi na moyo vitapokuwa salama, elewa mwanadamu huyo ni salama. Wala yastaqimu imanu abdi hatta yastaqima qalbuhu, na imani ya mwanadamu haiwezi kuwa nzuri sawa sawa hadi moyo wake uwe uko sawa sawa. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, na moyo hauwezi kusimama sawa sawa hadi ulimi uwe umeongoka. Wa idha takallama alabdu, na anapotamka mwanadamu neno, fa inna lisanahu yudhhiru laka mimma fi batnihi, hakika anapotamka mwanadamu neno, huyo ulimi wake unakudhihirishia ni kitu gani alichoficha ndani ya moyo wake. Fa abtinu khairan, Muislamu mzuri ni yule mwenye kuficha mazuri kifuani mwake. Yukhriju lisanuhu khaira, mwenye kuficha mazuri anapotamka ulimi wake unatamka yaliyokuwa mazuri. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiy almustafa warrasul almujtaba, faqad amarakum Allah bidhalik faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.